Unadhani unaweza kuondoka na hiyo hazina mahali popote pale? Unajidanganya sana Sailata. Naomba ulete hiyo hazina mikononi mwangu haraka sana, kabla sijakufanya kitu kibaya.
Sio rahisi hivyo mwana wa Mazinda. Katika hili nimezamilia vita. Kwa yeyote yule atakayesubutu kupita katika njia yangu, sitomwacha salama.
Owe mbwa, nani hakanda unatina? Una tungo nzuri na mashairi ya hofu, lakini ni kwa watu waoga, lakini sio kwa mtu kama mimi King, mwana wa Mazinde. Sipo hapa kwa ajili ya kuongea na mtu mkaidi na mjeuri kama wewe. Acha nikufundishe ni namna gani ninavyowanyoosha watu wajeuri kama wewe. Uwe mbwa, nani hakanda unatina? Akaa mbali na hii hazina, la sivyo utaumia Sailata. Hupaswi kuwa karibu na hii hazina hata mara moja, zaidi ya OREPHA peke yake.
Msidole, hili halijaisha na kuahidi nitarudi, na nikirudi lazima nikumalize.
Najua umeondoka, lakini sio kwa amani, na najua haijaishia hapa Sailata, lakini nipo tayari kusubiri ujio wako mpya, ila sio kwa King. Hata uje kivyovyote vile, bado huwezi kufua dafu mbele yangu. Uwe mbwa. Nguvu hii ni zawadi kutoka kwa mababu na mababu, kutoka kwa miungu yetu ya Uzinda. Uzinda ni wa Mkulu. Natakiwa kusafirisha kwa mtu mmoja tu ambaye ni mtu sahihi na mmiliki wa nguvu hii. OREPHA, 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 OREPHA.
Vipi? Mbona umepiga mawe kiasi hicho? Kuna tatizo?
Nahisi itakuwa moto ndoto mbaya sana.
Pole anko, usiogope.
Haitajirudia tena ndoto mbaya, sawa?
Lakini anko, naogopa sana tena sana.
Usiogope, haitajirudia tena. Kwanza ulikumbuka kuomba dua kabla hujalala?
Hapana.
Basi ndio maana ndoto mbaya zinakujia. Haya, lala, na hakuna kitu kibaya chochote utakachokiona. Sawa mama?
Sawa anko.
Orepa, mtoto wa nuru.
Umenistua kidogo. Hebu siku nyingine uache kucheza michezo ya kijinga kama hii.
Pole anko, nilikuwa nataka nikuchemshe akili tu.
Utakuja kuniua wewe. Sasa mimi natoka naelekea kazini. Tutaonana baadaye, sawa?
Lakini anko, vipi kuhusu lile swala la mimi kwenda shule? Mwenzio anapenda kusoma.
Usijali. Nadhani naliweka sawa. Kwa hiyo muda si mrefu jiandae kwenda shule, sawa?
Wow anko, asante.
Usijali. Kama mimi nipo, basi kila kitu ambacho unachokihitaji utakipata. Sawa?
Naona mtu na mjomba wake mnadumisha upendo kwa kumbato zito.
Yeah, si unajua tena tunako haka haka. Kwa hiyo nathamini sana uwepo wa OREPHA, sababu kila ninapomuona nauona uwepo wa dadangu.
Hongereni.
Sawa, acha basi mimi niondoke. Baadaye.
Yupo hapa anaokoa.
Jamani, huyu binti ana shida gani? Yaani usafi hajafanya mpaka sasa hivi na mazingira. We Feti! Feti! Hivi wewe mbona mvivu sana? Nakuuliza unanikalia kimya. Una kiburi, si ndio? Sasa kama kazi imekushinda, naomba nikupe pesa yako nikurudishe kijijini mapema.
Hapana dada, sio hivyo.
Ila nini kama sio hivyo?
Nimeamka najisikia vibaya sana leo dada, na ndio maana unaona mazingira yako hivyo, wala kuto kufanya kitu chochote kile.
Oh, kwa hiyo taarifa ulimpa nani kama unaumwa?
Hapana, sijampa mtu yoyote yule.
Kwa hiyo maana yake unanidanganya uumwa.
Hapana dada, naumwa.
Mbona mazingira hujafanya? Tayari.
We mama we. Asubuhi asubuhi tu makelele mpaka mtaa saba huko nakusikia wewe. Hebu punguza basi.
Ah, shoga yangu. Ananikera sana huyu binti. Yaani wewe fikiria mpaka sasa hivi asubuhi kumekucha mapema hii. Mtu amelala tu hajafanya usafi wote hapa ndani. Unategemea nini? Nikae kimya? Aku mimi siwezi.
Tuachane na hayo udugu. Vipi mguu wa kutoka?
Ndiyo, nilikuwa natoka. Huyu ndo kaniweka hapa, wala usingenikuta.
Afadhali, maana na jambo nyeti sana nataka tuongee.
Kurudi ndani uongo. Hapa cha kufanya twende tukaongee mbele kwa mbele.
Hakuna shida, twende.
Wewe naondoka. Ole wako nikute hujafanya chochote.
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza.
Nyie hamna kazi za kufanya mpaka mnafanya kazi za kuibia watu au?
Wewe Kilikuu, mshenzi kweli wewe. Unataka kuchapwa? Ah, kwenda nyumbani ukatumwe vitunguu na nyanya sasa hivi.
Oa kaka, atupotezea muda, utumwe ndege wetu.
Serere hu, serere hu.
Nawapa onyo, msiendelee kumfuatilia huyu mtu, mtakufa. Ondokeni hapa.
Kiukweli hili swala linaninyima amani sana rafiki yangu. Yaani moyo wangu una wasiwasi mno, na nahisi muda wote yule baba anaweza kuniacha, kisa tu simpatie mtoto, na upendo wangu wote kahamishia kwa yule mtoto wa dada yake.
Kweli hiyo mbaya, lakini mimi nadhani bado tuna nafasi ya kufanya. Kama mpaka sasa hajaanza kuonyesha ubaya wowote, ni bora tumuendelee kwa mganga mapema kumfumba akili, kisha baada ya hapo tuangalie namna nyingine ya kufanya.
Kwa mganga? Mimi mambo na waganga wapi na wapi?
Kuhusu waganga niachie mimi, hilo nalimudu. Hakuna mganga dai sio mjua.
Hapo tu ninapokupendea udugu wangu. Sawa, haina shida. Kwa hiyo lini sasa?
Sasa hivi niko busy, nitakwambia lakini.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe.
Ujio wako unaonekana sio amani kabisa katika nyumba yangu. Niambie, nini unataka?
Sina shida ya kutaka kukuzuru wewe, bali ninachokitaka ni kutumia uwezo wako ili kukamilisha kazi yangu.
Oh, na kama nikisema sihitaji kushirikiana na wewe katika jambo lolote?
Unadhani ni rahisi kukataa kufanya kazi na mimi? Sawa, kama utakataa, hicho ndicho kitakachokuwa kifo chako.
Kazi gani unataka nifanye kwa ajili yako?
Nahitaji ufanye ramli ya kuniangalizia hazina yangu popote pale ilipo, maana nahitaji haraka sana.
Oh, na kama ikitokea nimeshindwa kujua ilipo?
Sihitaji kujua neno kushindwa. Naomba haraka sana. Nahitaji kujua nyota yake ya bahati iko wapi.
Sawa, nitafanya hivyo.
Nini umetambua?
Hazina haipo kwa Mzidori. Tena kuna mtu amekabidhiwa.
Ni nani huyo?
Bado sijamjua, ila anaonekana ni hatari sana.
Hakuna cha hatari. Nahitaji kumjua haraka sana.
Wewe nitafutie matatizo.
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza.